So God bless you so much, man of God, kwa sababu ya kujitolea na kujitoa muhanga, kwa sababu si ya kwamba haungelikuwa na shughuli zingine na hela unazozitumia kwa niaba ya kuwafikia wale ambao wako mbali, na nyakati kama hii ambayo watu hawaendi makanisani. And I could like to encourage you, hii kitu isiwe ati ni kitu unaitumia ama inatumika kwa muda huu, ila iwe ni kitu continuity, kwa sababu itatusaidia kuwafikia wengi, kwa sababu the more world inakuwa progressive na developed, we need to use all means ya kuwafikia watu wengi na injili ya Yesu Kristo. Ninakukujia kwenye mtambo huu nikiwa Nairobi, Kenya. Ninahubiri na kanisa linaitwa Prophetic Rescue Ministries. I'm an apostle of Christ, na ninamhubiri Yesu kwa sababu si tu kwa sababu nilisikia habari zake, ila ni kwa sababu nilikutana naye mimi mwenyewe wakati nilikuwa ninajiona kijana balubalu yule angelisema ya kwamba washa kwanza ni ponda ponde maisha ama washa nivunje mifupa wakati bado meno yapo. Lakini Yesu akakutana na maisha yangu na akayabadilisha. Kwa hivyo nikiongea habari za Kristo, siongei tu habari za kusoma, siongei tu habari za kusikia kutoka kwa ubiri, ila mimi mwenyewe nimekutana na huyu Kristo na ameyabadilisha maisha yangu na akanipa mtazamo mwingine wa maisha, sababu na mimi pia kuna wakati ilifika nikajiona kama maisha yangu yamefika mwisho na nikawa nimekosa tumaini la maisha. Na nilipokutana na Yesu maisha yangu yakabadilika, na kutoka hapo amezidi kunielekeza katika njia zake na nimezidi kumuona katika njia kubwa. That's why huwa ninamuongea bila tashwishi, bila uoga wowote, kwa sababu ni mimi nimekutana na yeye, nimemuona akitenda miujiza, nimemuona akiponya wagonjwa, nimemuona akirevive watu katika biashara na katika maisha ya watu. Nimeona kukiwa na big difference ya kile ambacho nilikuwa ninakitazama kana kwamba ni kitu cha kidini na kukutana na Yesu ambaye ni mwokozi wa maisha yangu. Leo hii sitaki nipoteze muda, ninataka we mtazamaji wangu, fasten your seat belt, ili ya kwamba tuende kwenye neno la Kristo, kwa sababu bila kufahamu neno la Kristo unaweza ukadanganyika na upepo inayovuma everywhere in the world, na watu wanayaongea maneno mengine, ukiyapima kwenye neno la Kristo inaonekana kana kwamba as if tuko kwenye ile njia ambayo kama ndio ile tuliyoiamini. Lakini ninataka nikuhakikishie mpendwa, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, heaven ipo na jehanamu ipo. Usiwe na shaka yoyote, hayo mambo yote yapo, ni halali na ni uhakika. Ninataka leo nikuletee neno la Kristo ambazo nikuonyeshe ni kwa nini haufai kuwa na uoga wowote. You don't have to fear because the price was paid kwa Calvary, pale kwenye msalaba mambo yote yalifanyika pale na ukawa recruited wewe uliyemwamini Kristo in the name of our Lord Jesus Christ, yeye akiwa ndiye jemedari, akiwa ndiye chief priest. So you don't have to fear when you believe Christ. Ninataka niende na wewe kwenye kitabu cha Isaiah, Isaiah chapter 53, na ninakwenda kusoma kutoka kwenye mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Nitasoma na Kiingereza then nitakusomea na Kiswahili, kwa sababu I know as we progress will be a lot of interest for everybody to hear what we are preaching and the way we are speaking the word of God. It is good we love Kiswahili in our country, Kenya and the whole Eastern and Central Africa. We have blessed so much Kiswahili, but we need to speak a lot of some English there and therefore to invite a lot of people so they can hear the message of Christ. So I'm going to read from verse 4, then I'm going to read kwa lugha ya Kiswahili. Inasema hivi: Surely he bore our griefs and carried our sorrows, Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. 6. All we like sheep have gone astray. We have turned every one of his own ways, and the Lord has laid on him the iniquity of us. Ninasoma na Kiswahili. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alishibuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote, and I repeat that word, sisi sote, not certain people. Biblia inasema hivi, sisi sote kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi wote. Ninataka tuombe tunapolisoma, tunapoendea kwenye neno hili la Kristo. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya Sunday ambayo umewaleta watumishi wako, wataua wako kwenye mtandao huu kusikiza neno lako. Ila ninakusihi Baba yetu, ni uwezo wa Roho wako Mtakatifu ili atuwezeshe kusikia na kuelewa kile tunachokisikia na kufahamu na kukitendea kazi katika maisha yetu. Ninakusihi Baba yetu kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mahala popote anaponisikiliza, ninamkabidhi mikononi mwako nikiomba neema yako, uweza na nguvu yako na damu yako ikatande juu ya kila mmoja mahala popote walipo. Ikiwa kuna miongoni mwetu aliye na maumivu na anasikia ako restless, hawezi akalisikiza neno lako kwa sababu ana maumivu mahali, I declare healing by the blood of Jesus. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, I release the power of healing, ili ya kwamba tunaposikiliza neno lako Kristo, tuwe tuko comfortable na hakuna maumivu. Asante kwa sababu ya kulibariki neno lako, kwa sababu linakwenda kufanyika muujiza, linakwenda kufanyika baraka na linakwenda kufanyika wokovu kwa yule anayenisikiza. Asante kwa sababu ya furaha na amani unayoirejesha kwenye mioyo ya watu wako, na ni katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru. Ninataka unisikize kwa sababu kitabu cha Isaya, kwa kulingana na wasomi, he is a major prophet. Ni wale manabii kwa lugha ya Kiswahili ninaweza nikasema ya kwamba ni manabii tishio, kwa sababu ni miongoni mwa manabii waliotabiri kuja kwa Kristo, na aliitabiri miaka mingi iliyopita na ikaja kutimia. Na what does that signifies in our lives? Ni ya kwamba a prophet can prophesy na isiwe ya kwamba ile unabii inatokea that day. So it does not mean when a prophet or a man of God declares a word in your life na isitimie, don't go talking saying that man of God lied to me. So because it depends which prophecy and that prophecy and the type of prophecy. Because when we look at the prophecy which was prophesied by the prophet Isaiah, when he prophesied the coming of Christ, it was 700 years before Christ. You can imagine, miaka 700, somebody has given a prophecy ya kwamba Masihi anakuja ambaye atabeba dhambi za ulimwengu, na ikaisha first century, ikaisha second century, ikaenda third century mpaka seventh century. I can ask you a question, mpendwa. Kama ungelikuwa wa kisasi Hiyo ambayo Isaia walikuwa wanaishi, na usikie akiprofesai ya kwamba Masihi ambaye ni Christ anakuja, na umngojee usikie maybe wakati anaprofesai uko in your mid 30s or 40s, alafu Mungu akupe miaka ya kuishi kama miaka 100 ama 80. Elewa, utakuwa on in your mind unakumbuka ya kwamba that prophet aliprofesai ya kwamba Mesaya anakuja, na elewa hakupeana guideline ya miaka. Yeye ni vile Roho wa Mungu alimwelekeza, kwa sababu what is a prophecy? Prophecy is the mind of God. Anakuwa na uwezo wa kuingia in the spiritual realms na kudownload the mind of God na anaiongea kwa wanadamu. Na mara nyingi huwa tuna question what a man of God or a prophet of God has prophesied without kujiuliza swali. Badala ya to seek God, when a prophecy comes in your life, you are supposed to pray and seek God.
Mitambo ni kama imeenda.